Kama chuma ya Yanga.
Nyuzi joto 30 kutoka usawa bahari. Hapa ni Azam Complex Chamazi. Hali ya hewa inaruhusu kwa kile ambacho kinakwenda kutokea dakika chache baadaye. Young Africans dhidi ya Housing, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Makambo tunaye huyu hapa, lakini tuna William Simba huyu hapa. William, nikupongeze tu baada ya Simba Sports Club kuposti picha yako ukiwa pale Amani.
Napokea maua yangu. Bwana, napokea maua yangu. Ilikuwa ni wiki ya furaha sana sana sana, lakini pia ilikuja kuwa wiki ya huzuni kwa sababu ya matukio ya Taifa Stars. Lakini mimi kupostiwa kwenye official page ya Simba au page yenye fan base wengi sana Afrika Mashariki ni mafanikio makubwa sana sana kwa upande wangu. Kwa hiyo napokea maua yangu mimi kwa upande wangu. Tukio lililokuwa la huzuni ni kwa timu yetu ya Taifa Stars kutolewa mapema, lakini nadhani tutajipanga na maandalizi sasa hivi hivi tulivyotolewa ndio yaanze ili kusudi ile AFCON ya Morocco twende tukafanye vitu vizuri zaidi.
Makambo, siku 38 Yanga hajacheza mechi ya kimashindano. Unadhani siku hizo alizokaa atakuwepo na tuseme wanaisemaje muunganiko ili waweze kushinda mechi hii?
Sasa labda tu nikwambie. Yaani tumekaa ndio siku 30 hatukupata mechi yoyote. Sawa. Lakini nikwambie tu anaojua anajua. Umeelewa? Tuna wiki takriban mbili. Yaani timu kama Yanga ikipata tu wiki hizi mbili za mazoezi, hiyo timu iogope. Si umeelewa? Alafu kwani leo tunacheza timu gani mpaka nani?
Housing.
Kwani timu gani ya kusema kwamba Yanga eti ikae kambi si?
Housing.
Sisi hata kama tungekaa miezi minne hatuna mechi yoyote, umeelewa? Yaani mechi sisi leo ilikuwa ni lazima tushinde. Katika timu ambayo inaongozwa kufungwa na vitoto vitoto vibonde ni Simba Sports Club. Lakini Yanga ushawahi kusikia sisi tunafungwa na watoto watoto? Ushawahi kusikia hicho? Kwa hiyo yani mechi ya leo mimi na uhakika kabisa Young Africans kashinda goli chache kabisa. Yaani chache ni mbili. Lakini naona mvua ya magoli itadondoka hivi leo hapa.
Williams, Makambo tuweke nukta hapo. Williams, mechi ya leo Yanga ana opportunity yoyote ya kufungwa?
Kufungwa kunawezekana. Unajua kuna kitu kinaitwa maajabu ya mpira hutokea. Mimi kwa upande wangu kwanza leo mimi nipo kwa Housing, timu ni timu ambayo inalelea watoto wa vipaji. Nadhani kwa timu ya taifa sasa hivi kutengeneza mabeki, of course tunatengeneza sana timu zetu ya Tanzania, lakini tunashindwa namna ya ushambuliaji. Hiyo imedhihirika hata kwenye timu ya taifa, unaona kabisa kuanzia kwenye backline kwenda mpaka pale kwenye namba 6 tunaonekana kabisa watu ambao tuko vizuri, lakini changamoto inakuwa ni kwenye umaliziaji. Kwa hiyo timu ya leo utaona Watanzania, utaona vijana wazawa kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni timu ambayo ina watoto wadogo, ni watoto ambao wanakimbia, ni wale watoto ambao wanaweza wakamkimbiza mwizi hapa mpaka Morogoro mjini, mwizi anaamua kukaa kusalenda. Kwa hiyo ni timu ambayo itaenda kuwashika vizuri wakina Pacome, itaenda kuwakaba. Mimi kwa upande wangu karata yangu naipeleka 100%, naipeleka karata yangu kwenda kwa Housing, ila nitaacha 15% wanasema za maajabu ya mpira, ambayo maajabu hutokea.
Maajabu ya mpira, Yanga afungwe na Housing. Hii imekaaje?
Hey. I say kwanza huyu brother ana moyo mgumu sana. Unajua hata Israeli inawezekana na kuogopa.
Maajabu ya mpira. Umewaona jana Simba wa Teranga?
Sasa huko unazungumzia dunia nyingine.
Ni Afrika.
Nisikilize sasa nikwambie.
Naam.
Yaani Yanga kwa usajili tuliofanya, sawa? Kwa wachezaji tuliokuwa nao, benchi la ufundi tuliokuwa nalo, sio Yanga ya kusema ije isumbuliwe na vitimu utwala kama hivi. Sio hawa Housing tu. Hapa umleta hata Simba Sports Club hii leo tungekuwa tunacheza naye, angekufa kipigo cha mbwa mwizi. Si umeelewa? Na mimi tu labda nikwambie, usijipoze machungu kwa Housing, ni timu ndogo kaka. Yanga tumezifunga timu ngapi ambazo wanajua ni majani. Leo hii ujipoze hapo, usiweke nafsi yako kwenye jakamoyo, usiweke kwenye nafsi yako kwenye moto.
Lakini nikiwakumbuka EF kama sio majiant, nikiwakumbuka EF.
Si umeelewa bro?
Nikiwakumbuka EF kama sio majiant.
Nisikilize. Sasa ngoja nikwambie.
Naam.
Kwani msimu uliopita EF katufunga hakutufunga?
Aliwafunga mechi moja moja mkashinda.
Ubingwa tumechukua tu kuchukua.
Mlichukua.
Sasa EF isiyo kisingizio kwenu nyinyi kujificha. Si umeelewa?
Lakini mpaka sasa hivi nataka nikukumbushe kwenye haya mashindano yote ambayo tumecheza mpaka sasa hivi mmeshakosa makombe mawili tayari.
Ehe.
Kwa hiyo moja kwa moja Yanga inaonekana ni timu ya mpira mzuri, sio timu ya mataji. Kwa sababu ukimwangalia kocha Gamondi hana mbinu za kuweza kuchukua kombe, mbinu zake ni kucheza mpira mzuri. Of course Yanga ukiangalia wanavutia. Mpira wao ambao wanacheza mpira mzuri sana, lakini sio kocha wa makombe. Hawana makombe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo mtakapotolewa mtatamani huu mwaka uishe uje 2026 kusudi muweze kuwini kwenye makombe mengine. Kwa sababu mpaka sasa makombe mawili mmeshapoteza.
Kwanza ngoja. Kwanza hapo unatakiwa ujue unamzungumzia bingwa mtetezi wa hili kombe. Si ndio?
Sahihi, sahihi kabisa.
Unamzungumzia huyo.
Sawa.
Alafu labda ndio nikwambie, timu kubwa ina malengo makubwa makubwa. Si umeelewa?
Sawa. Sawa.
Yanga hii hapo unavyoiona, Group stage tuliingia sisi group stage tangu 98 huko.
Kipindi mimi sijazaliwa.
Hujazaliwa au umezaliwa lakini bado ulikuwa mchanga.
Mamangu alikuwa darasa la 7, mamangu alikuwa darasa la 7.
Umenielewa? Lakini msimu huu unaona Young Africans tumeingia group stage. Kwa hiyo unatakiwa uangalie aina ya timu ambayo tuliokuwa nayo. Timu tuliokuwa nayo sasa hivi sio timu tena ya kupambana sisi tuchukue Mapinduzi Cup. Si umeelewa? Timu tuliokuwa nayo sio tena ya Mapinduzi Cup sio.
Mapinduzi? Wana
Kwani si ndio maana tukapeleka watoto? Brother vipi?
Makambo.
Hivi kwani mimi ningekuwa nina malengo na Mapinduzi Cup ningepeleka vitoto?
Makambo wanasema
Wewe ndio ulikuwa na malengo na Mapinduzi Cup na ndio maana ukapeleka wewe wazee wako wote. Si wameenda kule?
Makambo wanasema ujinga ni kumcheka leo feli wakati uliacha shule. Nyie Yanga mnawachekaga sana Simba kuishia katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa. Unakumbuka ya Mapinduzi umeishia wapi?
Si mimi
Robo finali ya Mapinduzi Cup.
kikosi kipi ambacho mimi nimepeleka hao kina Nanguka Hamisi?
Pale kwenye scoreboard palikuwa panasoma Yanga, pakuwa panasoma Yanga chini ya tatu.
Sawa, sikatai.
Sasa
Tena nyie
Sasa ngoja nimkumbushe.
Makambo, tulia kwanza Makambo.
Ngoja. Ngoja.
Kwanza leo mna surprise package kutoka kwa Yanga. Surprise hii huenda ikawa mchezaji mpya ama ni nini? Maana naona mmeanza kwenda mbali, mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Surprise package inaweza kuja na nini?
Yaani surprise package. Leo labda tu tuambie. Leo ni Guede ndo ambaye atazungushwa tu uwanjani kwa kumuona live.
jamani.
Sasa ndo hiyo. Sasa jamani nini bwana?
Yeah.
Mimi sikuwahi kumuona Guede kwenye ardhi ya Tanzania. Leo ndo nitamuona hapa. Ndo kitu ambacho hata Ally Kamwe hakusema kwamba ni surprise.
Sawa. Sasa ndio.
Kuna interview nilimsikiliza jana alikuwa akihojiwa.
Ni surprise imepostiwa.
Alitaja kabisa Guede. Sawa.
Lakini wamesema surprise, wamepost Young Africans.
Sema surprise.
Sasa kule kwani anaongea Ally Kamwe au nani admin? Kwenye peji ya Yanga ni admin.
Makambo.
Hiyo naye msemaji ndo kaongea.
Makambo kama
Sasa admin zinaweza kawa hata huyu sio washangaa ndo admin wa Simba.
sahihi.
Ana posti tu kwani nini? Lakini Ally Kamwe mwenyewe alisema kwamba tunaenda kumtambulisha, tunaenda kumpeleka kwenu Joseph Guede. Mimi Makambo sikuwahi kumuona kwenye ardhi hii Joseph Guede. Baba nyinyi waandishi wa habari wakati anakuja hapa mlimuona airport.
Mimi nilishai kumuona Guede Urusi.
Sawa. Wapi?
Unasema football siku zote ni namba. Mpira unajua unapimwa na namba na ligi husika. Unaenda kutuwekea sisi surprise, unatumiza macho yetu. Ugonjwa wa DI saizi uko Tabora, utarudi da, utuletee kwenye surprise, utuletee Guede. Striker kwanza, Guede ni mtu laini. Striker ambaye kwenye mechi 9 hajafunga goli, haja-assist, unatuwekea kwenye surprise, wanakuwa Yanga wanaukosea mpira heshima. Kama surprise itakuwa ni Guede, watakuwa wanaukosea mpira heshima.
Labda tu nikwambie.
Striker hana goli, hana assist.
Ngoja bana nikwambie. Sawa, mimi sikatai. Umemzungumzia Joseph Guede. Lakini mimi nataka nikwambie Ulaya haendi chizi.
Sawa.
Yaani wewe taira taira utabaki tu huku kuokota makopo Bongo.
Sawa.
Yule mwamba kaenda Ulaya. Si umeelewa? Sio
Babacar Sarr alicheza na Ronaldo.
Ligi moja.
Babacar Sarr alimkaba Ronaldo akaomba maji.
Ngoja, Simon Epgod Msuva yupo Najma kule. Hapo hapo Saudi. Anacheza wapi Saudi, si ndio?
Ndio.
Ligi gani?
Ligi ya Saudia pia.
Si ndio maana abi hawa mama Kalaba, wewe ni Kalagabao blaza. Huyu Kalagabao.
Kama Guede.
Msuva kaenda kucheza ligi daraja la kwanza. Si umeelewa? Ronaldo anacheza pro ligi pale Saudia. Hata huyo Baba Karisali alikuwa anacheza ligi daraja la kwanza. Wewe kaka vipi? Mimi nakutoa ushamba.
Sawa, lakini
Mashabiki wa Simba unajua mnazo. Ndio maana mnadanganya.
kama
Haya. Ngoja. Yule kiongozi wenu yule nani huyu CEO Imani Kajula. Kawaambia kwamba wameenda kucheza Mapinduzi Cup kule, si ndio? Mmeenda kule. Mmeutamani ule uwanja wa Amaan Stadium pale, si ndio? Si ndio? Na akasema sijui wameongea na yule mkandarasi aende pale Bunju akawatengenezee kama ule. Na hakuambia sijui lini, wiki ijayo. Haya, mimi nakuuliza kutoka Jumapili mpaka leo ni siku ngapi zimepita?
wakandarasi wako site.
Soboto.
Wakandarasi
Basi tumalize kwa hadi anashinda nani?
Young Africans 3-0.
ameniahidi kwamba Yanga akishinda nitapewa hela.
Mimi umesikia?
Mimi
Mimi nimewaambia kama Housing sio Yanga akishinda, wewe hujanielewa. Kama Housing ataweza kupata hata goli moja dhidi ya Yanga, moja 50,000. Umenielewa?
William,
Nampa.
ananipatia hela. Mimi leo Yanga anakufa hapa. Iwe goli la mkono, iwe offside, lakini Yanga leo anafungwa na Housing.
tumalize dakika 90.
Dakika 90 mimi nishasema kwamba Young Africans 3, si umenielewa? Yaani mnataka msitake, na kama inawezekana leo golini aanze vile vile Metacha. Kama vile yani achezeshe kile kikosi ambacho hakina nafasi ndani ya Yanga na wanafungwa.
Makambo, nitawaona baada ya dakika 90.
Basi imeisha.
Sasa.